Mkubwa.
Vipi soja?
Vizuri sana mkubwa.
Ya, ndio kuingia.
Ndio kuingia eh?
Ya.
Karibu sana.
Ah, asante.
Ehe.
Nitakutafutia kitu masaa ingine eh?
Tunatafutia kitu masaa ingine?
Eh.
Ah, sawa sawa.
Okay.
Nitashukuru sana.
Okay.
Eh.
Wewe nini?
Mkubwa, nikusumbue kidogo.
Nini?
Basi ile masaa ingine zimefika, si unipatie kale ka kitu.
Wewe nilikwambia ungoje huko kwa gate bana. Toka hapo.
Oh, kwa gate.
Eh, unanifuata aje kwa washroom bwana?
Ah, ile masaa ingine ndio imefika mkubwa.
Wewe pata adabu bwana.
Oho.
Wewe toka hapo bana.
Ngoja kwa gate.
Eh, kwa gate.
Alafu ukunywe maji, inasaidianga choo kuwa nyororo.
Wewe pata adabu. Toka hapo. Wengine unavuta bangi ama ni nini? Shwari.
Mkubwa.
Nini mbaya?
Mkubwa. Nini mbaya? Sio masaa ingine imefika, si unipatie kale ka kitu. Saa 4 usiku. Sasa unajua mimi nakuwa kwa mchana, si unipatie ndio
Nilikwambia ningoje huko kwa gate bana.
Tuonane kesho. Toka bana. Sasa mkubwa, si wachange uongo, ungeniambia tu kesho.
Wewe toka bana.
Ndio kuwe rahisi.
Yes, niaje madhe?
Ah, karibu sana customer.
Ah, nice. Nichague mbili eh?
Sawa sawa.
Eh.
Karibu sana customer.
Asante.
Unahitaji kitu kingine?
Utaniletea chai ya 5 eh?
Ah, ni sawa.
Haya. Ah, madhe.
Eh?
Ndio hii.
Haya.
Asante eh?
Ah, karibu tena.
Haya. Niaje madhe?
Madhe, mimi ni mamako. Kae chini ukule kama hutaki uende.
Chomea 4. Madhe hapa hata huwezi kata maharagwe moja.
Umeitisha choma ama umeitisha chapati na maharagwe? Ukule kenye umeitisha.
Ngapi?
So,
So, hiyo chakula kidogo hivyo?
Chapati ni 80, supu ni 20.
Hakuna hiyo kitu tunafaa kwa 40.
Tutakosana na wewe kumbafu hii.
Hebu nipe pesa yangu wewe. Nitafanya kitu hapo ushangae.
Kidogo. Soni. Kidogo tu tuongee na bwana yako.
Sawa.
Anakuja.
Haya.
Sasa umefanya vizuri, umetembea. Na unakumbuka vizuri ulikuja hapa ukaleta mahali. Lakini hukuleta yote. Si ulibakisha balance? Hiyo balance mbona hujaleta?
Ndio naendelea kutafuta tafuta, si nikipata tu nikuleta sasa.
Sasa wewe kila wakati kwa nini unataka nikasirike? Na sitaki tukosanie na wewe heshima juu ya pesa kidogo hivyo. Unajua umebakisha balance ya ngapi?
100,000.
100,000. Mbona hujaleta?
Juu sasa nishapata kazi, si nipatie miezi kama 2.
Miezi 2?
Miezi 2 alafu nikutumie.
Miezi 2? Sawa. Ufike Nairobi salama. Ufike pamoja. Soni, ufike salama. Safari njema.
Asante.
Miezi 2.
Nimekushow. Yes. Ah. Zai, kwani umekuja?
Si miezi 2 imeisha? Pesa?
Nilikuwa
Nilikuwa nini wewe wiki uchukue kitu yote inakaa pesa.
Nani?
Chukua yote.
Siwezi tuongee.
Tuongee nini?
Mimi ni kijana wako.
Hakuna kuongea wewe. Mimi sasa tumekosana. Pita na yote, weka kwa gari.
Wewe nani unabeba mpaka vijiko?
Beba yote.
Wewe nani ona?
Kuja, kuja.
Mzai, nione tuongee.
Hatuongei.
Babe, mimi nataka kwenda.
Na hizi ni udi yangu.
Kuna shida.
Kwa hivyo wewe ndio umekuwa ukibeba udi zangu. Nashangaa udi zangu zinaenda wapi?
Surely babe, udi 9 peke yake.
Udi 9.
Hiyo tu.
Sawa. Nakuja tu kwako.
Sasa kwangu utachukua nini?
Ah, twende tu wewe. Si nitakuja kwako. Sawa. Babe.
Yes.
Si twende?
By the way, babe, huku kwangu panti zimekuwa zikipotea. Imagine nimebaki na moja peke yake.
Ubaki na moja?
Imagine.
Kwani zimekuwa zikienda wapi?
Kuja nione umevaa nini.
Jirani?
Yeah.
Ah, kidogo. Habari?
Nzuri.
Uko salama? Sasa tunakumbuka ile mpango wetu.
Niko salama. Eh, nakumbuka.
Si ni leo.
Ni leo.
Ni leo. Tunaweza muita ndo practice kidogo tukienda pale pambo iko ni nywe.
Sawa.
Si ndio?
Hata nimuite.
Sawa.
Ndiye huyu.
Ah, nice. Habari?
Nzuri.
Mama alikuwa amekwambia kwa mpango tuko nako eh? So tukienda pale kile kitu tunaulizwa ni sawa. Huyu ni baba yako.
Eh.
Uko grade 3.
Eh.
Mama yako alitoroka akawaacha.
Eh.
Baba yako anataka kazi ndio akusomeshe.
Eh.
Ah, good. Huyu ako sawa.
Ako sawa, ako sawa.
Huyu si ako sawa sasa hiyo si ndio nini?
Eh.
Sasa hapo tukienda hapo, hiyo kazi naipata. Ulikuwa umesema ni 5000 eh?
Hapana, ni 6000.
6000.
Eh.
Lakini sika kitu karaka hapa tumerudi.
Ako tu sawa, hata wewe umesikia, si ndio? Eh, ako tu sawa.
Sawa, lakini juu ni kazi tunaenda, wacha nikuwekee, najua itarudisha. Hiyo lazima itarudisha.
Sawa.
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Hata mshahara ya kwanza naona nitakurushia kitu.
Okay. Nitashukuru.
Namba ni hii tu.
Eh, ni hiyo.
Yake. Nice. Angalia imeingia.
Eh, iko sawa.
Kwa sawa eh?
Eh.
Ah, good. Sasa wacha tupige kitu haraka turudi, si ndio? Huyu ni baba yako. Yuko grade 3. Mama yako alitoroka akawaacha. Baba yako anahitaji kazi ndio apate school fees usome. Yeah, nice. Huyu yuko sawa, huyu ameiva. Sawa.
Na msikuje late.
Ah, hapa ni teke teke.
Sawa.
Yeah.
Haya, next.
Yes, mkubwa.
Yeah, hello.
Hello.
Ah, karibu sana.
Asante.
Yeah, have a seat.
Ah, thank you.
Hello.
Hello.
Yeah, umekuja interview eh?
Yes.
Yeah, karibu sana.
Asante.
Masomo umesoma mpaka wapi?
Ah, kusema ukweli mimi nimesoma mpaka form 4.
Ai, form 4. Ai, hapa tunataka graduate.
Eh?
Unaweza toka tu.
Hapana, ona mkubwa, usinifanye hivyo.
Usipoteze wakati tafadhali.
Wacha nijielezee.
Eh.
Wacha nijielezee mkubwa.
Aha.
Unaona huyu mtoto mama yake alitoroka.
Eh. Mama yake.
Alitoroka akaniacha na huyu mtoto, nimemlea mpaka hapo na kibarua na nini.
Eh.
Sasa venye niliona mko na kazi nikasema wacha nikuje. Mimi hata ukinipatia kazi haitakuwa imenisaidia, itakuwa inasaidia huyu asome.
Unajua hapa tulikuwa tunataka graduate ndio ni mambo ya hesabu.
Utakuwa wewe umenisaidia eh. Eh. Eh.
Hesabu ulipata nini?
Hesabu nilipata C.
Eh. Oh, Jesus. Sasa utawezana na hii kazi kweli?
Hata mimi hata kazi yote ndio utanipatia atachukua. Unaona huyu mtoto asome tu.
Eh.
Juu sasa amefukuzwa ameingia grade 3 na eh?
Eh. Huyo kwa grade 3?
Yani alitoka grade 3 sasa unaenda gani mama?
Eh.
Ninaenda grade 8.
Anaenda grade 8.
Eh.
Mimi kazi yoyote tu ukinipatia nitafanya.
Oh, kazi yoyote.
Eh.
Mm.
Yes.
Acha kupiga mawe. Simama, simama, simama.
Yes.
Simama, simama.
Yes.
Juu hiyo mtoto nitakusaidia.
Utanisaidia juu huyu.
Eh.
Asante, nitashukuru.
Sawa, unaweza peana documents zako hapo.
Eh.
You report tomorrow in the morning.
Asante.
Upeana documents hapo kwa secretary.
Nipatiane documents eh?
Eh.
Ah, sawa. Thank you sana.
Yeah, karibu eh.
Eh, si tuonane asubuhi kiongozi.
Consider employed.
Ah, sawa, asante. Kesho asubuhi.
Yeah, karibu. Eh.
Yes.
Eh.
Kesho asubuhi.
Eh, shika, toto shika sweet. Shika hizo uende kukula.
Twende.
Ai, ongeza moja.
Wewe utaachwa na babako.
Ah, usi babangu.
Eh, wewe nani unaharibu?
Wewe huyu si babako.
Si babangu.
Wewe si babake?
Eh, mimi babake.
Na ebuke chini na umemtoa wapi?
Sasa huyu. Eh, sasa hiyo ni hasara gani na nimelipa hadi mama yake. Na ilikuwa ishaingiana hivi kitoto kijinga ndo kinaharibu. Wewe mkubwa. Zilikuja na katoto kangu kwa ukweli. Sasa atanisikiza kweli. Na mama yake aliniambia nikatajua kwa sasa ni mambo gani sasa? Wacha nikute huyo mama yake.
Na kuna kijafiti.
Oh, asante.
Hizi vitu zote wewe ndio umebuy?
Eh.
Uko una mtu?
Guy, niko sure, imagine nimekuwa single for 3 years.
3 years.
Imagine.
Eh, niko na bahati basi. Mimi ndo nimekuja kukutoa soko.
Okay, no.
Okay. Nani anakupigia?
Ah, it's no one.
Oh. Na by the way, kwani hiyo simu yako iko na shida gani?
Eh.
Nime notice tukiongea na wewe una katika katika sikusikii vizuri.
Oh, babe, hii simu iko na mashida mob. Ai, so nibaye simu ingine.
Ah. Mimi sina shida, unataka simu? Sinaweza kubuy, unataka simu gani?
Eh.
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Mi nataka kama hii yako.
Unataka kama hiyo?
Oh my God, aki inakaa vizuri.
Kwanza hiyo color, si ndio?
Babe, aki it's so pretty. Hii ni simu type gani?
Hii inaitwa Infinix Hot 60 Pro Plus.
Eh.
Yaani simu safi sana. Na kwanza saa hii wako na ofa ya Krismasi.
Wow. Eh.
Ukinunua hii simu unaweza win TV Ama win shopping vouchers za Naivas.
Walai.
Na mimi tukiweza enda tununue alafu win either TV ama hizo shopping vouchers. Mimi nakupatia for you my baby girl, uende buy kenye unataka.
Aki babe, ndio maana nilikuchagua. I chose you. Oh babe.
Kuna mtu anakupigia.
Babe ni nini? Kwani unitrust?
Ah, no. Ah, sawa basi.
Kwani you don't trust me?
No, I trust you.
I told you it's no one.
Yeah, it's okay. Nishakuelewa. Wacha nipigie nini? Wacha nipigie MCA wangu wa nini? Wa boda. Akama tuchukue twende tao twende tubai, si ndio?
Awa. Babe, I love you.
I love you too.
Oh, baby, stop.
Eh, Timo. Tukamuye store fulani yenye ilijengwa hapo kwa mlima. Nataka tufike hapo tao tucheki ma vitu 1 2. Eh, ngoja kidogo.
Babe, nini inaendelea hapa?
Kisha wewe.
Rose, nilikwambia demu wako anakuchezanga. Nikija kukuambia unafikiria mimi nataka kuharibu ndoa yako.
Wewe si uliniambia uko single? Si umeniambia umekuwa single for 3 years.
3 years?
Eh, hivyo zinameniambia.
Bro, dem tumedate na yeye sasa for 4 years.
4?
Si mimi hata ndio nimenunua hizi vitu zote zenye unaona kwa hii nyumba. Hata rent si ni mimi nawekanga.
Aya. Madam, kumbe wewe ni mkora. Morasta. Kumbe nikudanganya ulikuwa unanidanganya. Eh, kumbe ni jangili. Lakini ukaniambia wewe ni criminal. Eh, mabro mmeniokoa manzi. Hivyo ndio venye mabro wanafaa kukua. Hapa si ningeenda hasara ya pesa mrefu. Sasa unajua tulikuwa tumetoka hivi ati niende nimnunulie simu. Na wewe huwezi niambia wewe. Eh, wasichana ni wakora bwana.
Kuja hapa wewe. Unaenda wapi na umeshapatwa kwa nyumba ya dem?
Ah, sasa si huyu nimemuuliza kama ako single akasema ako single.
Ako single nini wewe huwezi angalia hii nyumba uone hizi vitu hapa lazima kuna kajamaa kanacheza kiaye.
Sasa hiyo nilimuuliza, wewe madam, si nilikuuliza, nilimuuliza madam. Na wewe ndio umenunua hizi vitu zote akasema eh, si wewe ulisema. Yeye alisema huyu.
Wewe ungetumia common sense kuangalia hivi.
Common sense aje na ameongea?
Eh? Eh, twende hapa nje tuongee kama.
Hapana, tuongelee tu Hapana.
Hapana.
Ona, sasa simu nini Hapana, wewe madam.
Hapa? Twende tukusindikishe.
Madam, si ongea madam. Wewe madam. Yes, my friend. How are you?
Thank you.
How are you doing?
I'm doing
Do you know that you are going over the speed limit?
I was going over the speed limit.
Yes. You're supposed to go 100 and you're going 120. Why?
But officer, I did not see you there.
You are not supposed to see me. That is my profession. Huh?
Okay.
You're not supposed to see me. Huh? Why are you going over the speed limit?
Officer, I didn't see you there.
It doesn't matter if you saw me or you didn't see me. What matters is that I'm here and you are going over the speed limit. What we can do, eh?
Uh-huh.
The police station is just 100 meters ahead, so we can go there.
No. Officer, we don't have to get there.
We don't have to get there.
Again,
So if you don't want to get there, then you can nini. See you nini so that I may nini.
Officer, let's just do it. You know, we don't have to get there.
Mm-hmm. Yes, yes, hide. Yes, you know these things, you.
Yeah.
Have a safe journey.
Thank you.
Thank you. Yes.
Hey, and how comes there are no traffic police at this junction?
Yeah, sure. I don't see them here. But normally you're supposed to stop for at least 5 minutes before proceeding. That is the rule.
5 minutes for what? We're wasting time. There are no traffic police. Let's go.
Are you sure?
Yes.
You be mumu. You think say they wise? You are a mumu man.
And by the way, where are those stupid traffic officers today? They are not here.
Stupid, we are here. We are here. We are here. Can you park there? Park here. Yes. So my friend, eh? Do you know that you are supposed to stop at any junction for at least 5 minutes?
Yes, officer, I know that is the rule.
Hey, what happened?
You are not there, officer.
I am not supposed to be there. That is my problem. You are not supposed to see me. Hmm? So what you can do, eh? The police station is just 50 meters ahead. Eh?
Okay.
We will go there, we'll go to the cell, and then you'll be prosecuted tomorrow.
Police station again. We don't have to get there, officer.
If you don't want to go there, then you can nini so that I may nini.
Hey, officer, we don't have to get there.
Ah, you nini bus.
We can have. And how did you get here, by the way?
It doesn't matter how I got here. What matters is that I am here, you did not stop for 5 minutes, and you have given me my nini, and now I can nini. You have a safe journey. You have a safe journey, huh? Thank you.
We are in business. We are in business now.
Hello. Ah, yes, karibu sana customer.
Asante.
Uko salama?
Niko poa.
Pia mimi niko salama kabisa. Ungetaka nikuuzie nini?
Nilikuwa nataka uniuzie zile unga mbili za ngano nikapike mandazi.
Oh, zile.
Eh, zile mbili.
Umesema mandazi?
Eh.
Okay, hizo si eti ni mbaya sana, lakini kulingana na venye nasikia fununu zikisema hizo zinafanya vizuri kwa chapati. Lakini kama ni mandazi, wacha nikuonyeshe zenye zinafanya vizuri kabisa kwa mandazi.
Sawa.
Habari?
Unataka nini?
Crisps.
Ngapi?
2.
Unisaidie numbers.
Ngapi?
Ngoja kiasi. Between hizo numbers na hizi true bites gani ndio mzuri?
Hizo ni maswali gani unaniuliza? Unakuja kwa duka kama hujui unaenda kununua nini? Naweza kuwa nauza kitu mbaya hapa. Hizo ni maswali gani unaniuliza? Kama hutaki uende kanunue huko mbele.
He, kwani umesikia ni lazima ninunue?
Mimi ndio nimekuleta hapo, mimi ndio nimekuleta ukuje kununua. Stock si ni yangu, kama itaenda sindakula. Toa ujinga hapo.
Kwenda.
Hata wewe kwenda na hiyo sura yako mbaya.
Ni masaa, tokea, tokea.
Otije.
Tuishie. Buda, Dusi ashanipigia. Ameniambia tujipange tuishie na nimemshow tuko mbaba, atakaniambia usikuwe na pressure. Atatujenga 10K 10K.
10K
ya fare na bado ya kupiga lukuluku, sina leo. Before mwezi.
Oh, before end month tupate ka salary.
Changamka, changamka.
Tuishie, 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 tuishie.
Cheki bro. Si mimi ndo na connect. So nataka ufocus na ubehave. Yes. Dosi akikaa kila kitu aulize. Yes.
Yes.
Akiuliza kitu?
Yes.
So usiniangushe.
Ah, sikuangushi, iko sawa. Alafu salary end month ni ngapi?
30K.
30K. Au tunaenda kwa muku chumbaya mzee.
Cheki.
Wewe angalia udem. Angalia tu udem.
Cheki bro.
Ni mrembo, si ndio?
Hapa rule ilikuwa tukikaa tunategea mboka tunaanza kupiga.
Listen. Rules are meant to be broken, my friend. We make money to spend. If you make money and you don't spend, why are you making money?
Continue.
The best way to spend your money is on women.
What are you saying?
Money plus women is equals happiness. Are we together?
Mbili mbili. Focus.
Bana, you don't understand. Already tumesema tunapata hii kazi. So tuko na pesa. Kitu tuna nini? Mahali pa kutumia.
Mbili mbili.
Aura.
Mbili mbili.
Aura. Women plus money is equals happiness. Utanikumbuka.
Okay. Mbili mbili.
Ah. You are beautiful.
Thank you.
God took his time to create you without hurry.
Thank you so much.
So what are you doing here?
I'm just finishing up. Nakunywa maji yangu hapa hivi. I was about to leave actually.
Oh, you're about to leave?
Yeah.
Okay. So we can do this, eh? Because you're about to leave, you can give me your number, then we can maybe talk and plan some things in the future, you know. Yes, Aura.
Ah, yes.
Uko salama?
Uko salama.
Mwenzako ako wapi?
Alikataa, pendi ya kuandikwa.
Hapendi kazi ya kuandika. Ah, huyu achana. Anyway, I'll go straight to the point, eh?
Let me clear my bill.
No, don't. No. I will sort this bill. This is not a big deal, you know.
Are you sure about that?
Yes, 100% sure.
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Oh.
You know, let me tell you, men were created to provide for beautiful women like you, my darling. No, you can't be this beautiful and still handle some bills. I will handle this, you know.
Thank you so much.
Yeah, no problem. I will clear this, eh?
It's all right.
Tell the waiter I'll handle, eh?
Excuse?
Yes.
He's going to handle my bill.
Oh, okay. You're going to handle it?
Yes.
Okay, so I bring the bill.
I bring the bill, no problem.
Okay.
Thank you.
Ah, it's nothing, you know. Bye.
So here is the bill. Yeah, this is the first day.
What be this? What be this? What be this? Jesus, Jesus.
Yeah, comes to a total of 150,000. Plus the water, 150,000 and 200 shillings.
100 and?
Yes, 50,000 and 200 shillings.
Thousand.
Yeah, only.
Hey, wewe, nani? Ona.
Yeah.
Wewe, hii inatoka wapi?
But you said you'll pay the bill.
Mimi nilikuwa nalipa tu maji peke yake.
But the girl spent here for like 7 days. Yes, and she has had also friends over. This is the swimming pool.
Wewe wacha, wewe wacha, mimi nilikuwa nalipa maji bro.
No, you said you'll cater for the whole bill.
Hapana, mimi niko namba yake, acha nimpigie. Acha nimpigie akuje.
Okay, call her.
Sasa mimi 150 natoa wapi? Wewe watu ukiniangalia hivi nakaa 150.
But you said you'll cater for the bill.
Hapana. Zingine unatumia tu akili. Ukiniangalia hivi nakaa kulipa 150 kweli?
Jesus! Jesus.
Kwani nimeipatia namba ya hoteli?
Yeah, that's our phone
Sema kimeumana. Excuse me. Bro, you said you pay the bill.
Hey, nani ona, wewe hata kuniangalia ona. Oh, mimi najua wewe ni mwanaume unaelewa. Mimi nimepata msichana hapo, unaona? Mimi nikakuja kumwongelesha alikuwa anakunywa maji. Sasa mimi nikadhani bili yake ni maji. Huyu jamaa ananiletea receipt hapa ananiambia 150,000.
No, but he said he will pay the bill.
Na no, I said, ona, receipt ya 150,000 bro nalipa aje?
Yeah, he said he will pay the bill.
In the meantime, acha nikupeleke around nikikuonyesha huku vile kuko, nikikuonyesha other stuff ndio mjuane, si ndio?
Just pay the bill.
No, 150 natoa wapi?
Yeah.
Mimi nimekuja hapa kutafuta kazi. Unaona huyu kijana mwenye anatoka na mdosi. Mimi ona, nani pole pole. Ona, huyu jamaa anatoka na mdosi tulikuja na yeye asubuhi.
Who? We can go and confirm.
Ukienda this side is the reception. Ukienda hivi na hii inaenda to the parking, eh?
Excuse me, sir.
Yes.
Yeah, there seems to be a problem with the bill. Yeah, he has refused to pay the bill.
No, I have not refused. Wewe unaharibu.
Yeah, and we are trying to find out if he's related to him.
Ona nani, we are related.
You know him.
Aura ni mimi. Mbili mbili mbwegze mbwegze. Si tulikuwa na wewe asubuhi, wewe ndio ulikuja kuniamsha tu kuja kutafuta job.
You are not familiar.
No, ona niko familia toka kama nimesweat na sikuwa na shati na viatu. Si tulikuwa na wewe hapa nikienda kugotea ule mdemu nikakwambia utanikumbuka.
Sikukumbuki.
Wewe unanikumbuka, ananikumbuka, ona.
No, we are in a serious business here.
Nafaa kuwa kwa hiyo business.
Hapana we.
Ona.
He's an intruder, right? A criminal.
No. No.
Handle him like a criminal.
Criminal aura, aura. Ananikumbuka, amenikumbuka, aura. Yeah, amenikumbuka. Hata nimuuliza amenikumbuka. Mimi msichana wananiua. Akafiti. Wewe ni bamba mbaya.
Thank you.
Hey. So I was thinking, because you're my type, we can start a thing, me and you.
Sorry, but you're not my type. Yeah, for real.
Usiseme hivyo. I'm willing to change anything to be your type.
Ah, hata vile umevaa.
I'm willing to do anything. Hizi ina shida, hizi na change tu na navaa venye unataka.
Hi, but you don't look like someone who has money.
Mimi niko na do. Mimi hucheza hot crash.
Hot crush?
Unajua hot crash?
No.
Hot crash ni crash game. Unacheza na as low as 10 shillings na inaweza multiply up to 3000 times.
Ah.
Na ukijoin unapatiwa welcome bonus na ukirefer mtu unapatiwa 15% commission ya ile amount yenye anabet nayo. Na iko na auto bet na auto cash out.
Oh.
Umeona?
So you have money, utachange vile unavaa,
Pesa niko nayo. Hii lazima ndabadilisha nivae venye unataka.
alafu sura tutafanyaje?
Kumekucha, kumekucha.
Ni hapo iwezi.
Excuse?
Umeona sura si mbaya sana.
Ah, ah, nilikuwa nakukumbusha huko unaenda huko, ulikuwa unaenda hivi.
Guys, this is me. I was so hungry, so I decided to cook. Have I ever cooked before? No. But yes, I was still gonna do it. And right away, things started going the way you would think. From the onion getting black, and not only the kitchen, but the whole house was full of smoke. I was so disappointed. I knew I couldn't do it. So I had to abort the mission, not to resume until further notice.
Nataka muniombee. I'm going through a lot of problems.
So there I was. And as they say, an hungry man is an angry man. But then an idea crossed my mind. I can learn how to cook on YouTube. But oh, bundles are too expensive. I cannot afford. But then I remembered, Safaricom in collaboration with YouTube, they have Discover by Biako bundles. YouTube bundles at a cheaper price. You only dial star 544 star 22 hash, choose an option out of the menu and get to enjoy YouTube videos. How to cook rice with meat. Onion, done. Tomatoes, done. Green pepper, done. Meat choppily sliced, done. Add tomatoes and green pepper, start to combine. Add salt from afar to taste. Done. Mixy mixy. Sacrifice one to confirm. Tasty. Add coriander for looks. Done. Confirm if our rice is ready. Serve all, leaving none behind. Sit, dig in. I have been having a crush on this chile for a very long time now. But I lack the confidence to tell her. But one day, I will gather my confidence and tell her how I feel about us. And I know she will.
Many months later.
I know that perfume. I know it. I know that perfume. Hmm? Yeah, she's the one. She's the one. She's the one. Now today is the day. I have the confidence. It's all about going there and talking. Niaje msupa. Nimekuwa nikikuona around. Hi. I've been seeing you around and I have a crush on you. And I would like us to have a thing. How do you see? Yes. It's okay.
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Poa.
Yes, wangu.
Think about your life. You are a failure. You are a failure. You can never make it.
Fanya kenye utafanya.
Bro, mimi ndo nafanyia hivyo.
Ndio, kwani utadu?
Mimi hakuna kitu naenda kufanyia.
Mimi hata kukuvaa naweza kuvaa.
Sawa, mimi nakuachia Mungu. Mimi nakuachia Mungu.
Mimi nakuachia Mungu.
12 o'clock midnight.
Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus.
Alafu sasa babe, si upike kitu hapo manze, mimi niko njaa.
Wait, what? Mimi nipike? You want me to go cook for you? In fact, why would I do that? Just order something, come on. You even cook.
Ah, sawa basi, sasa tufanye hivi, acha niorder basi food. In the meantime si unaweza osha basi tu vyombo, nikikaa mtu nikukula.
Mimi nioshe vyombo just because you want to order something. Come on. Si utosha hizi vyombo nikienda. I mean, lazima uoshe sahi, just order something to kule, please. Yeah. Also imagine saizi siwezi shikashika maji. I have my natural nails on. Nikishikashika maji itashinda imetoka toka hivi ikikatika. Trust me, I know myself.
Ah, sawa basi. Ama tufanye hivi basi. Basi mimi ni order food, alafu nioshange hizo vyombo na wewe uingie hapo ndani uchukue hizo nguo ziko hapo, ufuefue tukingoja hiyo nini hiyo food si mingi.
Nguo za nani? Nguo zako. Do you know I don't even wash my own clothes? I don't do that. Alafu imagine atakuwa unataka nikoshe wewe zako. You can't do that. Come on. You're being weird.
Sasa wacha nichangamke, wacha nichangamke.
Ah, bro, uko karibu.
Yeah, asante sana.
Hapa ndo mimi hutulia sasa.
Oh, ile mtaa yako?
Eh.
Hey, ndio kuna place imechill fiti.
Eh, mazee.
Inaweza.
Inaweza mazee, ni God tu.
Eh?
Eh, uko karibu kabisa.
Hata mimi nasema nataka pia ka screen kama haka.
Aka? Hiyo si ni kuorganize hiyo.
Si ndio ndio maana tukifanya mambo yetu nini?
Eh. Babe.
Yeah.
Si uletee mgeni chakula amefika.
Alafu si umwambie asiweke kachumvi kamingi juu.
Oh, na chumvi uangalie usiweke mingi.
Ah, iko sawa, you know me.
Oh, yeah.
Yeah. Karibu.
Bro, uko fiti?
Niko sawa, ni harufu ya chakula.
Oh, Yeye ndio hupika kila kitu huku.
Yeye ndo anapikanga huku. Ndio anapikanga.
Mimi hata hakuna kitu anafanyanga huku, yeye ndio hushughulika na kila kitu.
Hadi mavyombo nini?
Yeye ndio hufanya shughuli zote hapa.
Ah, yeye ndio anachanga hadi vyombo.
Eh.
Eh.
Ah, no, unastahili utafute mtu manzi hata uoe manzi.
Si ndio?
Uache kukaa hivi hivi.
Na nifanye mpango.
Si ndio?
Eh.
Eh?
Acha niende nikafue, endelea kushiriki na bishi yako.
Ah, feel free, haina shida.
Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this?
Hadi anafuanga.
Eh, mimi hata sihitaji mama fua huko. Alisema hahitaji mama fua, so ni yeye hufua. Bro, uko sawa?
Niko fiti.
Na mbona una sweat hivi?
Ufanye hivi.
Eh.
Tutachekiana, ndio?
Cheki bro. Umeacha food.
Appetite imeisha juu.
Amo Soni.
Poa.
We. Yes.
Nani anakusalimia?
Wewe ni best yangu.
Best yako?
Mm.
Hiyo mambo ya vijana sitaki, unasikia? Wewe, nikusikia tena.
Mzae pia anakuwa mtiaji.
I know, sasa hizo ni nini?
Sasa kusalimiwa kwani itakufanyia nini?
Hiyo ni boss
Mzae anakuwa na mashiriki zingine mingi mingi. Mimi kama kuna kitu ambayo sipendi ni mtu kukataa kufanya kenye. Unaangalia nini kumbafui? Mtu mzima na una akili. Unaenda ukiangalia tu wasichana wa watu. Mimi nasema kama kuna kitu ambayo sipendi ni kuambia mtu kitu na afanye venye namwambia.
Unaona? Unaona hata mvua imeanza. Unaangalia nini? Unaangalia msichana wa nani? Unaangalia mtoto wa nani?
Dad! Dad, hii ni dami.
Na mbona nakuangalia?
Ni aje, unatakaje?
Nilikuwa nataka kuongea na Soni kidogo.
Mimi ni brother yake, unataka kumwambia nini?
Niko na zawadi yake. Nilikuwa nataka kumletea, nilikuwa nimemletea, so nilikuwa nataka nimpatie kama surprise.
Mko na mahusiano gani na yeye?
Ah, ni best tu.
Ubeshe tu.
Eh.
Okay. Uko na hiyo zawadi?
Eh.
Ah. Nizingie.
Sasa.
Hi.
Nimekumiss.
Hata mimi nimekumiss.
Kwaje?
Niko poa, nimekuletea gift.
Ni yangu?
Eh, ni yako.
For real?
Yes.
Kuwa serious, umeniletea hii.
Ukweli. Infinix Hot 60i. Brand new.
Yangu.
For you, eh. Check your color, check your color.
Guy, oh my God. Thank you. How did you know this is my favorite color?
So nakumbuka uliniambia hata in fact color zilikuwa mingi, but nikachagua specifically juu yako.
Eh? Guy, this is literally my favorite shade of green. Middle green unibamba vibaya sana.
Alafu fanya hivi bwana.
Guy, the color pop design is so cute. Thank you, Aki, thank you so much.
You're welcome.
I'm so happy.
Eh?
Hebu hata nipigie chali yangu nimwambie I have a new phone. Acha niweke SIM card.
We, ati?
Eh?
Unasema nini?
Si nipigie chali yangu nimwambie I have a new phone. I'm so happy about it.
Kwani uko na chali?
Hey.
Mbona hujaisema?
You didn't ask?
I didn't ask aje nini hizi favor zote nakununulia hadi simu unaanza kuniambia uko na chali.
Si huku.
Kwani vitu zingine unatumia akili, wewe ni mtu mzima.
Oya oya bro, nini endelea hapa?
Si ungesema eh? Eh?
Eh?
Ona nilikuwa nimemletea hii simu.
Ah.
Alafu sasa yeye ananiambia ati ako na chali.
Hebu patie hiyo simu. Patie, before ni jam. So ulikuwa umeniletea kama zawadi?
Like eh.
Na ni nini mbaya?
Sasa lakini bro, mtu anaweza ni ukiwa na chali kweli?
Wacha ufala, unasikia?
Eh.
Wewe ukiingia hapa kwa hii mlango, nimekuuliza aje mahusiano yake na wewe ni gani? Ukasema beshte.
Beshte.
Hebu kanyaga nje.
Eh.
Unaweza furahishaje sister yangu hapa alafu unataka kuchukua simu uende naye?
Eh.
Wewe.
Eh. Lakini sawa. Mimi niko na sister. Tutapatana tu kwa hizi street.
Ni sawa.
Na mmelaaniwa nyinyi, hii familia yenu yote mmelaaniwa na mtaiona mazuri.
Fanya kenye utafanya.
Bro, mimi ndo nafanyia hivyo.
Ndio, kwani utadu?
Mimi hakuna kitu naenda kufanyia.
Mimi hata kukuvaa naweza kuvaa.
Sawa, mimi nakuachia Mungu. Mimi nakuachia Mungu.
Mimi nakuachia Mungu.
12 o'clock midnight.
Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus.
Unajua mimi nakuwa nimekupenda mbaya.
I love you too.
Semanga utaikuja kejani uone fridge.
Si hivyo.
Eh.
Babangu ni mkali.
Babako ni mkali.
Eh.
Lakini si akwangi kila time.
Eh, kama leo anaweza toka.
Anatoka saa ngapi?
Eh. Siko sure but akitoka nitakuja.
Ah, usifanye hivi, usikuje.
Eh. Mm.
Huko kwa nyumba si unajua wale vijana tunaishingi nao na wanakonga watiaji. Fanya hivi, si unaona meter box.
Eh. Eh. Mm.
Akitoka, so utakuja hapo, si unaona unajua venye tunazimanga stima.
Mm. Mm.
So ukikuja hapo nini uzime hiyo yetu yenye imeandikwa namba 5.
Mm. Okay.
Umeona? Ukishazima hivi, stima itapotea kwa nyumba.
Mm. Mm.
Alafu nitajua uko hapo, so nikikuja hapo nikuonyeshe mahali tuende. Sawa.
Sawa.
Iko sawa hiyo?
Mm.
Usikose.
Bro, mbona unashinda ukiangalia bulb?
Eh?
Mbona unashinda ukiangalia bulb?
Ah, hata siangalii. Vile tu kuna vitu mingi nafikiria fikiria. Hata siangalii huko, naangalia tu hapa kando eh.
Eh. Oh. Ah.
Ah, tena ni mambo gani?
Mse, mambo gani sasa hii wazee?
Sasa mbona stima inafanya upuzi? Unaweza pata tuko chini kwa meter box. Hebu acha nicheki.
Asi twende.
Ah, wewe tulia, wacha mimi nishughulikie na kama. Nitakwambia ni shida gani iko huko.
Sawa, si ufastisha basi.
Wacha. Tada! Eh, kwani umekuwa mkubwa hivi? Soni?
Akukeyo Soni.
Eh, si Soni, mimi kwa mimi nilikuwa nadhani ni Soni.
Mbona unaingia shughuli yangu?
Mimi siingilia shughuli yako bro. Mimi kuna msichana anaitwa Soni, tulikuwa tumepanga tupatane hapa hii masaa. Stima zikipotea, venye zimepotea nikadhani ni yeye, nikakuja hapa. Umeona? So mimi sikuwa nimeingilia shughuli yako.
Sababu ya kuingilia shughuli yangu.
Eh. Bako uko na kisu.
Eh.
Eh.
Na siachangi witnesses.
Mimi si witness, mimi hata sijakuona hivi ukweli. Mimi sijakuona usiku na kuanga kipofu. Mungu mmoja, ona kalamba down. Mungu mmoja hivi sijakuona. Mimi hata ukiniachilia hapa hivi sitaiongelea story hata siku moja hivi. Ukweli.
Unaniwestia time.
Ah bro, ona hakuna haja utumie kisu. Hakuna haja utumie kisu. Unataka twende wapi?
Unaniharibia masaa.
Twende, unataka twende wapi?
Njia hii.
Hivi. Na bro wewe ni mnono, inakaa shughuli wewe inalipa.
Pita hii.
Ah. Wah. Ni saa ngapi sasa? Nafaa kuwa nishaenda.
Babe, bila breakfast.
Fanya hivi, wacha kwanza nikimbie, alafu nitakuja nikunywe nikirudi.
Iko ready.
Sawa, wacha nikimbie tu nimalize juu shughuli kidogo in like 30 minutes nitakuwa nisharudi.
Sawa basi. Yes? Ah, sasa.
Hello. Uko poa?
Oh. Uko vizuri?
Na wewe. It's been too long.
I know.
Alafu my love ako wapi?
Ameingia huko hivyo ndani sahi.
Oh, wacha nimsalimie.
Sawa.
My love.
Yes babe. Ah, hi.
Hi.
Hi. Ukoaje?
Niko poa.
Siku mingi unakaa fiti.
Asanti.
Kwani umetoka?
Nilikuwa na run errands zingine hapo, nikaona nipitie hapa kwako, nikiona unaendelea aje. Nilikuwa nataka kujua utakuja kwangu lini.
Kuja kwako maybe ongea na Soni, juu sijui anapanga aje.
Okay.
Hebu nichukulie simu. Ni nani?
Ni Emily.
Ah, hebu shika. Halo.
Hello.
Hello.
Sasa babe, uko aje?
Poa sana. Niko fiti.
Ulisema kwangu unakuja lini?
Hata nilikuwa na wenzako hapa.
Ehe.
Mnaweza ongea tu mpangane ndio nijue naenda kwa nani siku gani.
Okay. Okay, simu tuongee basi.
Sasa hata Frida ndio ameshika.
Sawa.
Hello.
Sasa
Hi, uko aje?
niko poa.
Mhm.
Nasikia mko na mpoa hapo, mko na mpoa wa maina hapo.
Kuna mpoa wetu hapa.
Unasemaje? Tuambie.
Sasa mnamwachilia lini at least akuje kwangu like kama siku mbili tatu hivi from maybe Wednesday to Friday.
Hey, hizo siku zote.
Eh, hizo siku zote.
Hizo ni siku kidogo, itabidi unajua sharing is caring. So yeah.
Ama tufanye hivi, leo ni Monday.
Leo ni Monday, yeah.
Wacha nikae na yeye Monday to Wednesday.
Aha.
Frida kae na yeye.
Thursday na Friday.
Yeah.
Alafu Saturday na Sunday si atakuja kwako.
Arudi Monday.
Yeah.
Eh.
Tunaweza make Sunday. Yeah. Yeah. That's okay.
Bye, nice time.
Bye.
Sasa mwache mimi niende basi.
Nenda.
Umepanga aje?
Oh, tumesema utakaa na Soni Monday, Tuesday, Wednesday. Ukuje kwangu Thursday na Friday.
Okay.
Alafu utaenda kwa Emily Saturday na Sunday.
Saturday na Sunday ndio kwa Emily.
Yeah.
Ah, yeah, hiyo iko sawa. So wacha niende basi.
Bye.
So bye.
Usichelewe.
Ah, sitachelewa. Like 30 nitakuwa nimeingia.
Unatoka?
Mimi natoka.
Ah, acha tuende hivyo nikikuzindikisha. Hata mimi sikuwa nakaa.
Ah, sasa. Ah.
Yeah. Ni nini?
Yeah?
Nini?
Ah, kila kitu kwa sawa. Nitapiga kama.
Jesus!
Babe, sasa.
Yeah.
Aya, nini imechange?
Eh?
Nini imebadilika? Kwani leo hutaki kunihug?
Oh, pole babe. Sasa niko fine.
Poa sana, ukoaje?
Karibu.
Ah, thank you.
Yeah.
Ah. Naona kulikaa poa after tulibadilisha hizi viti eh?
Yeah, zinafaa vizuri. Yeah.
Ah, nice, nice. I love the new look. Sasa kitu yenye tumebakisha and what I was thinking ni hiyo TV.
Yeah.
Because unaona yangu ni 75 inch eh? So nikikuja hapa kwako naona hii 40 inakaa ndogo sana. Haikai poa kwa hiyo wall venye imemountiwa. So I was thinking
Yeah.
nikununulie 65 inch. Haitakuwa imeachana sana na yangu. So that nikikuja at least naona is something presentable.
Think say they wise.
Unaelewa?
Thank you, babe. Thank you.
Yes. So hata wacha nikuonyeshe. It's a 4K TV eh?
Yeah.
Ndio hii hapa. Unaona hiyo TV?
Yeah, babe.
160K yote.
Yeah, 160, this is nothing compared to you.
What are you saying?
Una spend on me.
What are you saying?
Ai, wewe si unajua ni mtu wangu. Lazima ukae vizuri, lazima upendeze, lazima uchukue chonje, si ndio?
Thank you so much. Yeah, thank you so much.
Sasa nilikuwa nataka tukishaweka hiyo TV, tukishai mount pale, sasa we can paint that wall. Unaona ile side? Pale tu paint the white. Teremka.
Jesus! Jesus.
Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this?
Ah, Waduka. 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 Waduka eh. Waduka.
You be mumu. You think say you dey wise?
Waduka.
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Waduka.
Ah, yes.
Waduka.
Salama sana.
Eh. Hata nimetoka kwa duka yako nikakukosa.
Unajua mimi ni mtu wa mashughuli mingi mingi. Nilikuwa nimechomoka kidogo.
Oh,
Ulikuwa unataka nikusaidie aje?
Ah, mimi hata nilikuwa nimekuja nikusaidie.
Ai.
Wewe unajua hot crash?
Ah, hiyo sijui.
Hot crash ni crash game. Unacheza na as low as 10 shillings.
Okay.
Na hiyo pesa inaweza multiply 3000 times.
Ai.
Umeona? Na ukijoin unapatiwa welcome bonus.
Wow.
Ukirifaa mtu unapatiwa 15% commission ya ile amount yenye anabet nayo.
Very nice.
Na wako na auto cash out na auto bet.
Wow.
Kwa hivyo unaweza weka hiyo wakati unafanya shughuli zingine inakuchezea.
Ah.
Hiyo unaweza cheza nayo uongeze stock.
Talking about stock.
Yes.
Kuna mtu amekuwa akinihangaisha kwa hii duka yangu.
Anakuhangaisha? Na nini?
Nikichomoka kidogo hivi nikirudi, napata stock ya mandazi imepungua.
Mandazi? Wanakuibia hadi mandazi? Na hiyo si ni mbaya?
Nikaacha mtego hapo.
Mtego gani?
Ya soda na nikaweka sumu.
Weka sumu.
Nikasema hii mwenye atakunywa hivi, hii anaenda.
Kwenda.
Tunamuzika.
Kumzika.
Wacha nende nicheze hot crash nikiangalianga kama amekunywa.
Wewe Waduka. Umesema uliweka sumu gani? Waduka. Waduka aliweka sumu. Waduka. Sasa nani ameniambia nikunywe? Na nimeanza kusikia kitefutefu. Waduka. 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 Waduka, nisaidie kale kama maziwa kadogo.
This evening you will die.
Hi, Dad.
Hi. Did they give you homework? Hmm?
Jesus!
Where are the books?
Hey, Muigai.
Yes.
Wewe huoni kama napoteza school fees?
Hapana dad.
Hapana nini? Hii ni nini? Hii. CRE. E. Eh? Si hii ni vitu mnafunzwa huko kanisa.
Eh.
Si hata nimekulelea kwa kanisa. Si hata kuna nyimbo huko. Ukatumia kwa mtihani. Jesu eragwo nĩ mwega nĩ ũndũ kĩ nĩ ariũkirie andũ atatũ, ũmwe etagwo Lazaro. Unasikia? Yesu alifufua watu. Mmoja anaitwa nani? Lazarus. Unaandika Lazarus huko kwa mtihani hapo. Unaona? Na unapata E CRE. Kwani wewe ni mtoto wa shetani? Hesabu. Hesabu.
Dad, CRE nimekubali naye ni mimi. Lakini hesabu, ai hesabu. Hesabu sio mimi, ni mwalimu.
Mwalimu anakujia wapi?
Mwalimu hafunzi, akuji class na hata akikuja class bado mtu haelewi.
Hey, Muigai. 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 Why are you lying? Unajua I knew you would lie and that's why I followed closely. Habari mzazi? Ati anasema shida ni nini?
Shida ni wewe.
Mimi nini?
Ufunzi.
Unasema nini? Mimi sifunzi. Ni class gani ambayo sijaingia? Ni wakati mpaka nachukuanga lesson ya walimu wengine wakati hawako, mimi nafunza. I have never missed any class, any lesson. Sinachukua mpaka lesson ya English. Sinachukua lesson ya chemistry na kufunza hesabu.
Na nikiuliza mnasema, nauliza nani hajaelewa, mnasemanga nini?
Tumeelewa.
Mnasema mmeelewa. Na nikikuuliza wewe sasa, nakuja nakuuliza Muigai, have you understood? Unaniambia?
Nimeelewa.
Unaniambia kanisa unasemanga yes. Si unasemanga yes? Unasemanga yes, I have understood.
Yes.
Kumbe hujaelewa, alafu unadanganya mzazi. Ati mimi sifunzi. Unaona vitu kama hizi ndio tunajaribu kupunguza. Na unaona vijana anasema mimi sifunzi, evidence niko nayo. Unaona? Mimi nikienda kufunza, kila lesson ambayo nafunza huwa na record hiyo video na kenye nafunza naweka YouTube. Ndio isaidie wengine wale ambao wako.
Jambo mzuri. Oh, hawako.
Unaelewa? Na pia inaweza patia mwanafunzi ile opportunity akifika nyumbani anaweza review pale ambapo hakuelewa.
Yakumbuke.
Yes, this is my YouTube channel. Unaona kama hizi video sasa. Is equals to 90. Yes, so 3 divided by 3 divided by 3. So unaona hizi lessons zote hizi huwa naweka hapo.
Oh.
Umeona? Na nikiweka hapa sasa mtu kama huyu anaweza enda aangalie. Umeona?
Ajikumbushe.
Unamnunulia bundles, anaingia anaangalia vitu kama hizi.
Ah, hapana mwalimu, sasa hii bado nasikia kazi nunulikagi.
Hapana. Safaricom wameshikana na YouTube wakakuletea Discover Vibe Yako bundles.
Aya,
Umeona? Bundles mzuri za YouTube na pesa kidogo. Kwa hivyo unaweza kuwa unamnunulia, una dial star 544 star 22 hash.
Wewe umesikia hiyo? Hebu rudia.
Star 544 star 22 hash.
Nice. Unaona? Unanunua bundles, anaingia hapa, anasoma na kuna walimu wengi. Unaona kama huyu ni wa chemistry. So kuna wengine kama hawa. Kuna mwingine wa English, kuna mwingine wa physics na anaweza soma hizo subject zote juu walimu wako. Si niko na namba yako? Umeona? Nitakuwa nitakutumia hizo links aingie aweze kusoma.
Oh, mzuri sana.
Umeona?
Muigai.
Yes.
Utafunzwa na walimu na ufunzwe na YouTube.
Yes.
Matokeo nikiona hii tena tutajuana.
Kweli?
Nitakuvuza adabu wewe.
Juu ya kudanganya itabidi amelipia. Si unajua uongo ni wa shetani. Lakini sasa wewe ndio unataka udili na yeye, mimi nitadili na yeye kesho.
Sasa juu tuko na wewe hapa. Si ungedili na yeye hapa, tumalizane hapa.
Anajua venye tunafanyanga. Sasa wewe deal na yeye, mimi nitaonana na yeye kesho. Muigai, si tunafunga kesho?
Yes.
Nafunga na wewe.
Muigai.
Nafunga na wewe.
Haya.
Mzazi, si uende salama, mfike salama.
Asante.
Muigai, tuonane kesho. Tomorrow is a big day. Kesho ni siku ya ndovu kumla mwanawe. Tunaonana mimi na wewe macho kwa macho, ana kwa ana, uso kwa uso. Muigai, you can never lie about me. You can never. Hii, hawanieti kwani hawanioni? Charudi hivi. Alhamdulillah.
You be mumu.
Ndugu.
Ndugu. Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ndio.
Njoo tushiriki.
Unajua mimi nilikuwa naelekea zangu.
Karibu tule.
Nije? Ni njoo. Wacha nijo. Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Unajua anasemanga ukiitwa mtwale unaingia unatoa, Unatwala.
Unajitwalia.
Asalamu alaikum ndugu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus. Blood of Jesus. Blood of Jesus. See my head, they go inside this place.
Hapa naweza athirika hata naweza kufa.
Asalamu alaikum. Hamjambo?
Na jambo.
Naomba kuondoka.
Ukitaka kula bata ndugu yangu usimchunguze.
Hai, huyu nishamchunguza huyu. Huyu nimemchunguza, natafanya ni yale huyu. Ndugu yako.
Karibu. Come in.
Benjamin.
Yeah.
Namna gani?
Mzuri sana.
Uko salama? Siku mingi bwana.
Kabisa kabisa. Mimi niko tu.
Hata mimi niko.
Uko vipi?
Niko kabisa.
Yeah, karibu sana.
Asante.
Have a seat.
Thank you.
Yeah. Yeah, mimi niko. Kutulia tu bwana.
Oh, ni kutulia tu.
Ulikuwa unaenda wapi?
Nilikuwa napita pale kwa barabara. Sasa si nikasema si unaishi hapa karibu na njia.
Yeah.
Bwana nisiingie nisalimie ndugu yangu.
Yenyewe.
Unajua ungesikia aje nimesikia ati nimepita hapo na sijakusalimia.
Hapo ungekuwa na deni.
Unaona ingekaa vibaya.
Vibaya sana. Tuko tu. Na msichana wangu rekodi.
Okay. Okay.
Kiatu tu. Unajua naenda university.
Oh, anaenda university eh?
You think say they wise?
Oh.
Fanya form 4 last year akapata A minus.
Mumu man.
Oh, A minus.
Ndiyo tulikuwa tumefanya shopping, hata tulikuwa tunangoja ngoja tutokee nikamnunulie simu.
Oh, simu.
Ndio tulikuwa tunataka tutoke nikamtafutie simu. Simu nzuri.
Oh, simu kama anaenda campus na anataka simu mzuri, niko na idea hapa. Kuna kama hii.
Ala.
Hii inaitwa Infinix Hot 60 Pro Plus. Ni simu hatari sana. Wewe venye nikasilimu vizuri kujua kubeba.
Yeah, anakaa vizuri.
Screen yake si unaona venye pia inakaa poa. Kala yake pia najua kama ni msichana atafurahia sana.
Yeah, sure. Ah, sana sana.
Alafu iko na high performance, long life battery. Battery yake inaweka charge for a very long time.
Na kamera mambo ya wasichana si unajua?
Ai, kamera yake ni safi.
Hebu nione.
Hebu kaone.
Ala. Na kanakaa vizuri. Hadi kamera naona ni yenyewe, unajua wasichana mambo yao.
Unajua kwa wasichana na kamera ni marafiki.
We iko sawa sana. Karo. Hebu kuja uone simu iko hapa na rafiki yangu. How is it?
Iko poa.
Tununue kama hiyo.
Alafu tena kala yake iko sawa.
Haujaona kamera? Hebu mfungulie kamera aone.
Sasa nikufungulie kamera, hebu angalia.
I like it. Iko poa. Na hii ni simu gani?
Infinix Hot 60 Pro Plus.
Iko sawa.
Ni simu hatari sana hiyo.
Tununue kama hiyo.
Tununue kama hii, nataka kama hii.
Exactly.
Exactly kama hii.
Ah, sorted. Perfect timing.
Yes, umeona ni kasimu kazuri sana.
Kazuri sana.
Kama anataka simu hii ndio the perfect phone for a student.
Yeah.
Simu hatari sana.
Sasa wacha nivae viatu tutokanisha hivyo.
Okay. Itakuwa mzuri ndio hata tuende ukinidrop na hapa.
Okay, sawa sawa.
Yes.
Sasa uko poa?
Niko poa, uko poa?
Daddy, ile mtego tulikuwa tumewekea panya ishakula.
Yes. Oh, ishakula. Ah, itafuta hiyo ishakufa.
Haya.
Isinukie huku.
Okay.
Okay.
Hey, nini hiyo mko mmeweka?
Mtego ya panya.
Mtego wa nini? Panya, mko mmeweka wapi?
Hapa.
Hapa. Ilikuwa nini?
Keki.
Keki. Leo sasa keki mnawekaje hapa? Hii mtego wa panya ama ni mtu mnatega? Sasa siko sumbua simweke mali ziko.
Zinatusumbua.
Sasa mbona mnaweka mtego wa panya mbele ya mtu?
Ni nini mbaya?
Ni kubwa.
Sasa hiyo ni nini mnaambia nini hiyo mko mmeweka hapa?
Mbona unasumbua mgeni? Nini mbaya? Si ni keki.
Keki.
Ilikuwa na poison, very poisonous.
Sasa mnaweka kitu iko na poison, keki iko na poison mbele ya mtu.
Tunaroga panya, hiyo ishakufa.
Sasa ni panya mnaroga ama ni mtu mnaroga kweli na mmeweka hapa mbele?
Hiyo kitu tulikuwa tumeweka poison nyingi sana. Very poisonous. Haiwezi maliza hata dakika 5.
Dakika 5.
Hebu tafuta hiyo panya. We. Panya imekula. Nini mbaya?
Zaidi kama maziwa.
Hatuna ng'ombe huku.
Kama ng'ombe.
Hatuna ng'ombe.
Yesu wangu.
Sasa jirani, kwako kuna stima?
Salama sana. Hakuna stima. It has been 2 days.
Kai, imagine hata kwangu hakuna stima. Unataka tuishi aje sasa?
Na unaona caretaker ako wapi?
Hata sijui kwa wapi. Hebu tuende tukamtafute.
Hebu tuende.
Ai, wanataka tuishi aje?
Anakaaje kwa ploti bila stima?
Hizo siku zote.
Eh?
Hata nitakuwe.
Ah, habari zenu.
Caretaker ni nini mbaya na stima?
Hata ndio nashughulikia hata landlord kuna namba amenitumia hapa wa mzee wa EPRA, hata ndio huyo anapiga. Ngoja kidogo hebu. Hello, hey.
Yaani tunamuuliza kuhusu stima na anatoka anaenda.
Anatu ignore, eh? Nini sasa?
Hata kuna namba ya msee fulani hapa hivi tulipatana akaniambia yeye ni electrician.
Yes, mpigie labda anaweza tuundia.
Let me call him right now.
Hello. Unaongea na yeye ule wa stima. Wapi? Oh, Makejani. Sawa, wacha nikuje saa hii. Haya.
I know, hizo siku zote. Ai, mimi nimechoka.
Yes.
Ah, yes, habari.
Yes.
Umefika?
Hai, nimeingia. Ndio mimi.
Hai.
Yes. Hao ni pande hii.
Ni hapa.
Haya, jamani hata mfugangi hapa.
Hapo za funga.
Yeah. Na sinaona kuna stima.
Lakini kwetu hakuna stima.
Hata kwangu hakuna stima.
Ubi. Naona kuna nyingi. Hii ni hii.
Ah.
Ni hii. Hebu nitafutie kitu kama kachuma hivi niinue. Ndio tuone shida iko wapi.
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Tafutie kitu hapo nikuonyeshe. Iko sawa.
Ni nini mbaya na nyinyi? Si niliwaambia mgoje, landlord anatuma a certified electrician by EPRA. Sasa huyu angekufia hapa.
What is the problem?
Eh?
What is the problem?
Ah, shida hata ilikuwa kuna stima lakini sasa room yake na yake haina.
Oh, they are token?
Token.
Yeah.
Hii na hii.
This one and this one.
Yes.
Okay. I can see there's some disconnection. It's just a simple problem. There's some disconnection. We need to change these wires. Yeah, that's the only thing.
Oh, sawa sawa basi.
Yeah. Okay, hold this one.
Amka wewe. Amka. Nikuulize. Wewe uko certified? Uko certified wewe? Na ulikuwa umekuja kufanya nini huku? Hebu kanyanga nje na nisiwahi kuona huku tena, sawa?
Ah, it is well. It is okay. Yeah, I believe now you have your power on. And make sure you always close this place.
Okay.
So next time, make sure you wait for certified electrician by EPRA. To verify, you can dial *363#. Do not make any illegal connections and report any suspicious connections to EPRA.
Babe. Babe.
Yes.
Hebu kuja.
Unafanya nini na simu yangu?
Mbona unatumia John picha yako ukiwa uchi?
Ushaiona nimeshika simu yako?
Mbona unatumia John picha ukiwa uchi?
Ushaiona nimeshika simu yako?
Unajua mwili yako ni hekalu.
Hekalu my foot, usishike simu yangu wewe.
Yaani unatuma picha babe. Baba, nakuja mbele zako nikimleta huyu mpenzi wangu ili akaweze kubadilisha tabia. Najua ulinipatia yeye ili niweze nikabadilisha tabia. Bwana, huyo John ambaye anatumiwa picha za uchi, naomba akiangalia anaona mbuzi mee, asione kitu kizuri, aone kitu kibaya. Bwana, wacha mimi peke yangu ndio ndiye nikaona hii kitu mzuri Bwana. Babe. No, kwani unajipaka hizo vitu uenda wapi saa 8 usiku?
Kwani nakaa nikaa naenda wapi? Si sherehe?
Sherehe saa 8 usiku?
Hii ndo masaa ya sherehe.
Hii si masaa ya sherehe, hii ni masaa ya yule muovu shetani sasa ndio anatangatanga. Na sasa unaenda kama umevaa hivi.
Eh, hizi ndo za sherehe.
Hii sasa si inafanya shetani hata kuingia rahisi.
Hebu kidogo. Sasa Jonte? Au umefika?
Jonte, Jonte, Jonte.
Sawa, nakuja. Bye. Uniombe.
Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this?
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Bwana, huyu msichana anamleta mbele zako usiku wa leo. Una Bwana ametoka. Wacha ukakue na yeye kila mahali anaenda.
What are you saying?
Wacha ukamchunge katika kila jambo anafanya.
What are you saying?
Na Bwana, huyu John ambaye anaonekana ni kama ni pepo. Huyu John mwovu shetani pepo ghasia. Nampiga, namkata, namrudisha motoni Bwana. Wacha ukalinde mpenzi wangu akarudi akiwa salama.
Okay.
Amen. Leo ni siku njema, nimemuona Bwana.
Kumekucha, kumekucha.
Wewe babe, fungua. Fungua. Hey, babe, wewe nani anapita huko?
Kwisha wewe.
Bwana, huyu mwanaume mwenye ako hapa ndani anaenda kumnyang'anya nguvu za kiume. Hivi anavyoenda kuniharibia ndoa, naomba nguvu zake za kiume zikaweze zikapotea. Zikaweze zikapotea na zikemea. Hey, Yesu wangu. Wewe yo. Wewe yo.
Iligulwa.
Hey, lakini unakaa poa.
Asante.
And I love your choice of dressing.
Oh, you love it?
Hey, imekutoa vizuri sana.
Thank you.
Ah, unakaa poa.
Asante.
Haya, sasa ndio tusiharibu time mingi. Si umeniona?
Nimekuona.
Ah, sasa unaona aje? Can we get in a relationship? What do you think about our future?
Unataka nikwambie sahi?
Si uniambie tu sahi.
Karibu. Utatumia nini?
Ah, nitakwambia dakika moja. Unaonaje?
Ai, si kwanza nikule alafu nikwambie.
Hapana. Wacha kunini kwanza. Wacha hiyo, si nini? Wacha tuongee kwanza.
Si kwanza nikule alafu nitakwambia.
Chakula ni yako utakula madam, but sasa sujibu kwanza swali. Do you see anything happening in the future between us?
Nataka nikwambie kweli?
Hii ndio.
Nakasirika.
Itategemea na venye unasema, but no, tuseme no, sitakasirika.
Wewe ni mweusi
Mimi ni mweusi.
sana.
So ukisema mimi ni mweusi sana unamaanisha aje?
Haiwezi work, haiwezi work.
Haiwezi work. Good, haina shida. Unajua kuna hatuwezi lazimishania relationship.
Wetin be this? Wetin be this?
Eh, madam. Unafanya nini?
Nakula food hii.
Unakula nini? Gani? Wacha hiyo mchezo wewe.
Mimi huwezi niwestia time hapa alafu hutaki nikule.
Eh, unanipandishia sauti madam.
Hizo maswali zote umeniuliza alafu hutaki nikule. Wewe usinisumbue kichwa.
Madam, nani amelipa hiyo chakula?
Time hapa. Ni wewe.
Na sasa unataka kufanya nini? Unataka kunipandishia sauti? Unataka kuwa mjeuri?
Nataka kukula.
Unataka kuwa mjeuri?
Hapana.
Sasa kuna haja tufike mbali, si ndio?
Mm.
Sasa wewe sasa madam, utaenda ukule mahali umetoka. Unasikia?
Sasa nitaenda aje?
Ulikuja aje?
Aki, I'm so sorry.
Hey. Hey, na wewe ni mrembo.
Thanks.
You're so beautiful.
Thank you.
Hey, ulikuwa unaenda wapi msichana mrembo na hii jua?
Naenda home.
Ulikuwa unaenda home?
Mm-hmm.
Oh, your home is this side.
Yeah.
Okay, nice. Na mimi kwangu ni hapa.
This is where you stay?
Yeah, kama yuko busy tunaweza ingia hapa, we take a cup of tea tukijuana, alafu I can take one of my cars nikupeleke nyumbani.
Sure.
Yeah, for sure.
Lakini I hope simu yako haijavunjika.
Ah, no, don't worry about this one. Hii is unaona, the screen is okay, the body is okay. This is Infinix Smart 20 with a drop resistant of up to 1.5 meters. Yes, this is the billionaire secret phone.
The billionaire secret.
Yes, hivyo ndio nimemanage kutengeneza hii wealth yote. Huh?
Kwa hivyo wewe ni billionaire?
Yeah, na hii ndio imenisaidia.
No. Then this must be a very nice phone. Hivyo vyote imeanguka na haijavunjika.
Yeah, top notch for billionaires.
I should get one.
I can also get one for you. At least utakuwa umeanza safari yako ya kuwa billionaire.
Ah. Wow.
Unaona venye na glow?
Inakaa poa sana.
Exactly kama wewe.
Okay.
Sinaweza ingia?
Na nikuulize, uko sure na hii pesa yote una bibi?
Ehe. No, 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 no. Sina bibi. I don't have a wife. Sina bibi. I don't have a wife. I don't have.
Una nini? Una nini? Mimi ni nani? Mimi ni nani?
Bibi. Bibi yangu. Bibi yangu. Ni ndoto, ni ndoto.
Tough enough to survive.
So karibuni sana. Na last year tulikuwa na mkutano kama hii na tukaongelea kila kitu, mambo ya bodaboda, si ndio? Wewe unafanya nini hapo wewe? Nani alileta huyu? Nani amekuja na huyu? Toka nje wewe. Toka. Toka wewe. Sasa nani si mambo ya wanawake tulisema nini? Wastahili kukua, si ndio? Tunataka mtu anaweza chuma gari? Gari. Yes, so now wawili before tu huyo msichana alete mambo. Mambo ya usafi. Hiyo ndio kitu nataka niongelee ikiwa ya kwanza. Sawa? Usafi. Kuna watu wanaoga sana. Na hiyo tulisema tutaki. Mwanaume ni jasho. Mwanaume ni jasho. Ukiinua mkono hivi customer anajua amebebwa na mwanaume. Mwanaume. Ukitaka ukiinua makwapa hivi customer anakohoa. Unakuwa ukiinua hivi na sawa? Yes, na because customer our first priority. Sawa sawa? Anasikia amebebwa na mwanaume. Mwanaume. Good. So tumesema jasho ni kitu cha maana sana. Ni sawa? Wacha hiyo mambo ya kuoga sana haitufurahishi. Sawa sawa? Kuna hii mambo ingine naona ya wrong side. Tunapata polisi anakuambia uko kwa wrong side. Mtu wa gari anakuambia uko kwa wrong side. Sisi hatuna nini? Wrong side. Hatuna nini? Wrong side. Kama gari zinaenda hivi na wewe unataka kuja hivi unakuja. Zikikuona zikuondoke? Zikuondoke. Kabisa. So sisi hatuna nini? Wrong side. Wrong side hatuna. Sawa? Yes. Number 3. Kuna mtu ana swali before tuendelee? Yes.
Na ingine ya polisi kutusumbua tukibeba watu wawili.
Watu wawili. Nani amebeba? Hufai kubeba watu wawili. Nani amebeba watu wawili? Unafaa kubeba watu watatu, wanne, watano na sita, na saba ukiendelea? Ukiendelea. Bora pikipiki imeinuka imeenda. Kumbe pikipiki haibebi ni nini? Mlima. So hakuna mambo ya weight. Mambo ya weight hakuna Hatuna, sawa sawa? Beba watu ambao wanaweza kutoshea kwa pikipiki. Bora umeguruma imeenda. Imeenda, sawa? Yes, number 4. Mambo ya makosa sisi hatuna? Hatuna mambo ya makosa, sawa sawa? Kwa hivyo sasa ukigonga mtu wa gari nyuma, nani kwa makosa? Mtu wa gari. Ukigonga mbele na mtu, ukigonga mtu wa gari mbele, nani kwa makosa? Mtu wa gari. Mtu wa gari akikugonga kutoka side yoyote, nani kwa makosa? Mtu wa gari. Na akileta nyenyenye tunafanya nini? Tunachoma gari. Choma hiyo gari. Good. Choma gari. Sawa? Ndio. Yes. Number 5 na ya mwisho. Hii the most important one. So tuko na barabara mbili. Barabara A na hii nyingine barabara B. B. Sawa? Hii ni straight, haina bump. Hii iko na bump nyingi. Sawa? Zinaenda the same destination. Sawa? Umebeba madamu hivi, amejibeba vizuri, amejibebea mali yake vizuri, eh? Sawa sawa? Anataka kwenda hapa. Sawa sawa? Unapitia barabara gani, hii ama hii? Ni wewe mtu mjinga sana. Huyu wa gani huyu?
Kuna mbaya stage.
Kuna mbaya. Wewe toka hapo na nisikupate hapo tena. Toka nje. Acha hiyo reflector. Acha reflector hapo. So tunataka kupitia barabara A ama B gani wewe? B. Yenyewe barabara B? Mingi. Kwa nini? If you know, you know. You know. Yes. Na ukibeba mwanaume unapitia barabara gani? Na ikiwezekana unapitia short? Shortcut. Ikiwezekana unapitia short? Shortcut. Pale anaweza anguka, sawa? Yes. Na tukimalizia, our motto is ujinga daima milele. Ujinga daima milele. Milele. Sawa, tuende mkutano imeisha. Leo tuende kazi. Na nisipate mtu anaweka nduthi kulita. Nduthi tumesema unaweka mafuta ya 50, ikija inanyesha safari endelee. Sawa.
Ni aje boss? Si nikuonyeshe kuboost followers, likes na views kwa hiyo biz yako. Ni simple. Enda kwa Chrome, type endaviral.co.ke. Then from there, create account. Ukicreate account, login, alafu kwa hiyo dashboard utaona kitu simple. Kitu imeandikwa place your first order. Chagua platform kama ni TikTok, kama YouTube ama Instagram, mahali unataka kuboost, then uchague package unadai kama ni likes, followers ama views. Then from there, chagua the amount, na the amount inategemea na price pia. Then ekelea link yako, depending on the package itakuja either fast ama slow. Na usisahau bado ukiweza pata delays, unaweza chat na customer care. Na si hivyo tu, hizi likes na views zikiweza anza kupungua na ulikuwa umelipia, unaweza zi autofill. Usisahau endaviral.co.ke, tuna boost your visibility.